Ili kujipanga vizuri. Amua kucheza ndefu ndefu sasa. Tafikia wapi ule mpira? Naamua kukimbiza kuweka kule katika lango la timu ya hatari, katika lango la timu ya Mbeya City. Inakuwaje? Weka mpira ule! Biashara United wanaandika goli. Na mtu kama alikuwa amelala hivi sasa hivi ameamua kunyanyuka sasa. Alikimbia na mpira ule Innocent Edwin, mpira akajaribu mwenyewe shughuli yake, akawa anahangaika hangaika naye, wanajaribu kumkaba, mpira ule ukaingia ndani ya kimia. 1-0. Fanya kazi kubwa kutulia, wakahangaika hangaika pale kujaribu kuokoa Ibrahim Ndunguli, wapi, akaweka mpira ule akaweka ndani ya kimia mchezaji jezi nambari 6 Ali Kombo. Dakika 5 kufidia muda ambao ulikuwa umepotea. Wakati huo wanatengeneza nafasi Mbeya City, namna gani pale inapotea nafasi hiyo, inakuwa nafasi kwa Biashara kuanzisha shambulizi na limeshaanza. Innocent Edwin atafanya nini? Anajaribu kupiga. Innocent Edwin 2-0. Innocent Edwin huku wanashangilia, walishambuliwa Biashara, wakashambulizi la haraka haraka. Namna ya kushangilia nako ni kwa namna yake. Mashabiki wanapokea hilo katika hali ambayo ya ubora kabisa na tabasamu. Innocent Edwin alitoa mchango katika goli la kwanza, alimpiga mtu chenga, akamvisha kanzu ile, akampiga mwingine chenga, amewafanyia kitu cha ajabu kabisa. Weka mpira ndani ya nyavu. Aaron Kalambo, huyu mtu atamuota Mbeya City, piga chenga mlinzi wa kati yule Ibrahim Nduguli akapiga chenga. Walinzi wawili wamekula chenga, mmoja kala yake, mwingine kala yake, wa mwisho alikuwa ni Ibrahim Nduguli. Na Aaron Kalambo hakuwa la kufanya, kusikia nyavu zinalia nywe nywe nywe. 2-0.